Umeshawahi kujiuliza kwa nini wafanyakazi wengi hawapendi siku ya Jumatatu na wanapenda sana siku ya Ijumaa? Yangu majina naitwa Robert Amos Sweya, mwalimu na mkufunzi wa masuala ya familia, mahusiano, ndoa, malezi pamoja na maendeleo binafsi. Leo tutakwenda kuangalia upande mzima wa maendeleo binafsi, na mada ya leo au topiki ya leo inahusu sababu ambazo zinapelekea wafanyakazi wengi kukosa hamasa na morali wa kwenda kazini. Sababu ya kwanza, kutokupenda kazi. Mara nyingi unaposhindwa kupenda kazi yako, hii imesababisha wafanyakazi wengi sana kushindwa au kukosa hamasa ya kwenda kazini, kwa sababu anachokifanya hakipendi, anachokifanya hana uwezo nacho. Kwa kitendo cha kufanya kazi ambayo hapendi imeshusha morali wa wafanyakazi wengi sana kupenda siku ya Jumatatu, kwa sababu anaona kama anakwenda kuingia kwenye changamoto. Kwa hiyo ili kuweza kuepuka hilo ni kuhakikisha unapenda kile ambacho unakifanya. Hii itakufanya kabisa kuweza kuwa na morali na hamasa ya kwenda kazini kila siku. Sababu ya pili ambayo imeweza kushusha hamasa ya wafanyakazi wengi kwenda makazini ni pale anapojichosha na kazi. Mara nyingi unapofanya kazi kwa kujichosha, hii imesababisha wafanyakazi wengi sana kukosa morali na hamasa ya kwenda kazini, kwa sababu hana mpangilio na kazi, hana mgawanyo wa kazi. Siku zote usipende kufanya kazi zote wewe kwa wakati moja. Kuwa na mgawanyo wa kazi. Delegate, outsource. Jifunze sana kwa mtu wa kugawanya kazi. Sio kila kazi unapaswa ufanye wewe, sio kila jukumu unapaswa ufanye wewe. Hakikisha unaweka mgawanyo wa majukumu ili kila mmoja aweze kufanya kazi. Usipende kujichosha kwa kufanya kila jukumu wewe peke yako. Hii itakufanya kukosa hamasa ya kuweza kwenda kazini, hasa siku ya Jumatatu. Kwa hiyo jifunze sana kuwa mtu ambaye unagawanya kazi zako, jifunze sana kuwa mtu ambaye unafanya kazi kwa malengo. Hii itakufanya kabisa wewe kuweza kuwa na hamasa ya kuendelea kufanya kazi. Sababu ya tatu na ya mwisho ambayo imefanya wafanyakazi wengi sana kukosa hamasa ya kwenda kazini ni pale unapokosa muda wa kupumzika, hasa pumzisha akili na mwili. Unapokosa muda wa kupumzika au kupumzisha akili yako na mwili, hii imesababisha wafanyakazi wengi sana kukosa hamasa ya kwenda kazini kwa sababu hapati muda wa kupumzika. Kumbuka, resting is not wasting time. Siku zote muda wa kupumzika sio kupoteza muda. Kuna wakati unapaswa upumzike, unapaswa ulale usingizi wa kutosha. Avoid any distraction. Mara nyingi unapotaka kupumzika, hakikisha simu, TV unaziweka mbali ili kuhakikisha unapata muda wa kupumzika. Kupata muda wa kuwa karibu na watu, ongea na watu, pata muda wa kutafakari juu ya maisha yako. Hii itakufanya kabisa wewe kuweza kuwa na hamasa na morali wa kuendelea kufanya kazi. Mambo haya matatu yamefanya wafanyakazi wengi sana kukosa morali na hamasa ya kuendelea kwenda kazini. Kwa hiyo ili uweze kuwa na morali na hamasa ya kuendelea kwenda kazini, hakikisha unapenda kazi yako. Siku zote ukipenda kazi, hii itakufanya kabisa wewe kuweza kuwa na morali na hamasa wa kuendelea kwenda kazini. Na jambo jingine ambalo itakufanya wewe kuweza kuwa na morali na hamasa kwenda kazini, hakikisha unapata muda wa kupumzika. Siku zote resting is not wasting time. Hakikisha unapata muda wa kupumzika. Na kingine ambacho itakufanya uweze kuwa na hamasa na morali kufanya kazi, hakikisha acha kufanya kazi kwa kujichosha. Siku zote jifunze sana kuweka mgawanyo wa kazi. Jifunze sana kuweka mpangilio wa kazi yako, weka malengo. Hii itakufanya kabisa wewe kuweza kuwa na morali na hamasa ya kuendelea kufanya kazi. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.